Ninawasalimu nyote wapendwa na watazamaji wa Suavis Nicimpaye Television. Nilikuwa nawakumbuka na ninakuja tena nikiwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja kama mhubiri na nina neno nzuri sana lenye nataka tuzungumzie eko. Lakini kabla hatujazungumza, ninependa tuombe kidogo, ombi fupi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuonesha mpango huyu mzuri wa kunena na kanisa lako na ndoa zako, tukiwapatia ile neno nzuri ulipenda ifike kwao. Tunaomba Roho Mtakatifu awe mnenaji na mtafsiri, yote yapatikane katika heshima lako Yesu Kristo. Tunaomba kwa machache, tukijua utatupa mengi, kwa jina la Yesu, amen. Karibuni sasa wapendwa watazamaji wa Suavis Nicimpaye Television. Leo tumekuja na temu nzuri inasema, karibuni nyinyi wote tutetee ndoa zetu. Tunajua siku hizi ndoa zimetawanyika sana, zina mateso sana, lakini imekuwa muda mzuri wa kufanya nini? Wa kuzitetea. Sasa kabla hatujaingia kwa undani wa teme hiyo ama topic, nimependa tusome neno la msingi liko katika kitabu Biblia kama ilivyoandika na Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari, tuanzie kwa mstari wa 25 tufikishe mstari wa 37. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Kamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo, alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Bwana Yesu atusaidie. Imekuja kwangu na kwako muda sasa wa kujioji kama tuko Wasamaria wema. Kwa wakati huyu alikuwa ni mtu mmoja aliyeangukia kwa wanyang'anyi, kisha wakamuumiza. Na baada ya kumuumiza, mtu mmoja amepita karibu yake, hakumsaidia. Padri, mtumishi wa Mungu, Mlawi akapita kando kando, akapita hakumsaidia, lakini Msamaria ndiye alimsaidia. Na wakati huyo Wasamaria walikuwa maadui wa Wayahudi, lakini hakuangalia eti huyu ni Myahudi Tuko maadui, lakini alimuhurumia akamsaidia. Wapendwa, tazameni ndoa za leo gisi ziko zinavunjika vunjika, yatia woga sana. Nimepewa hili neno nikilinganisha kwamba ndoa za leo ziko kama huyo mwenye aliangukia katika majambazi. Mtu huyo alikuwa tabani sana na hakupata mtu wa kuweza kumsaidia. Mtu angemsaidia wa kwanza ni yule mtumishi wa Mungu na ni yule Mlawi, lakini amempita hakumsaidia. Mtu mwingine amemsaidia ni mtu Msamaria mwenye alikuwa anajua kama ni adui yake. Siku za nyakati hizi tunaona ndoa mingi zinabomoka sana. Majirani hawafanyi kitu, watu wafanyakazi ama watumishi wa Mungu hawafanyi kitu, watu wowote wanaangalia kama ni sinema, hawafanyi chochote. Sisi tunajiuliza sasa, nani mwenye atakuwa Msamaria mwema kupigania na kutetea nyumba hizo? Hiyo ndo swali kwangu na nataka iwe swali kwako, kwa sababu pasipo kitu kitafanyika, maisha yenye tunatarajia kuona hatutayaona ndani ya familia, hatutayaona ndani ya nchi, hatutayaona. Sasa mwenye kutetea ndoa naye atafanya nini? Nataka nikwambie kwamba wakati unafika ili tuambie watu wote kwamba kama hawamrudilii Mungu, ndoa zitazidi kubomoka, ndoa zitazidi kuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Ndoa ni ufunuo wa Mungu peke yake. Mungu mwenyewe ndiye ameanza hii swali ya kutia mume na mke ndani ya ile bustani ya Edeni. Ndiye ameanza ndoa. Mungu ndiye anajua ufunuo na kitu chote kinachohitajika kuhusu ndoa. Sasa nataka tuambiane na tuambie watu wote kwamba atakayependa kwamba ndoa yake iwe na amani, amrudilie Mungu na amuimke kuwa namba 1 kwa nyumba yake. Hiyo namba 1. Namba 2 nayo tuambie watu kwamba hata ndani ya hizo ndoa hakuna wamalaika wako huko, wajue kusameheana. Makosa mengi yanatuma ndoa zinavunjika, lakini kwa nini kosa ndogo kama hiyo inaweza kutuma unaharibu ndoa yenye umegharamia gharama kubwa sana? Kosa ndogo unashindwa kulivumilia, unaivunja kama mtu mwenye hakukumbuka kwamba alitoa gharama kubwa. Na cha ajali sasa unakutana Wakristo nao wamo ndani. Wakristo tunafunzwa kwamba kutakuwa miaka 7 yenye watakuwa wanafurahi na Yesu uko Sayuni. Wenye watakuwa wamebaki hapa duniani watakuwa ndani ya ziki na mateso mengi. Sasa Mkristo mwenye anashindwa kuvumilia mwenzake nyakati hizi, atawezaje kuvumilia ziki na matatizo ya hiyo wakati Yesu Kristo na wote Wakristo watakatifu watakuwa wameinuliwa huko? Tunaambia watu mjue kusameheana. Ndoa kama hakuna neno msamaha, ujue tu itavunjika. Kingine, tunaomba watu wamurudie Mungu, wamwombe rehema. Mungu wetu ni wa rehema. Hata makosa inapitika, hata nini, ukimrudia Mungu na unamwambia nisamee, Mungu anakusamee. Alipokusamee analeta nguvu zingine zenye kukusaidia, vile vyenye hauwezi anaviweza Mungu kwa ajili yako, na ndoa yako inasonga mbele. Kingine kitu chenye tunapaswa kuambisha watu ukweli ni kwamba wakishakuwa mbele za Mungu hawastahili kuwa wanakumbuka yaliyopita. Yaliyopita kwa sisi wote ni mabaya. Kwa nini kubaki tunayakumbuka? Tusahau yaliyopita mabaya, tujiunge na Mungu, tutarajie kupata mazuri yenye Mungu ametuandalia huko mbele. Tunajua ndoa ni mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu wowote unapiganishwa. Ibilisi halalagi usiku mchana, anapigana ili huyo mpango wa Mungu auharibu. Wanadamu sasa wanasahau hayo. Hii ni muda mzuri wa kuwakumbusha. Sasa swali ni hii, nina swali hii moja tu kwa watu wenye ndoa. Kwa nini kuunga ndoa yenye unajua kama utabomoa?
Baada ya mwezi moja, baada ya miezi miwili, baada ya mwaka mmoja. Kwa nini? Tuwe na maono. Kabla ufanye ndoa, kabla uunge ndoa, utie maono yenye unatarajia kufika. Vingine vitu uache, ubakie una focus kwa hiyo vision yenye imekutuma utie uunge ndoa. Kitu kingine ninataka kuwauliza watu wenye wanaona ndoa zenye ziko mu matatizo, wanakimbia wasizisaidie. Leo ni hii ndoa, ni jirani mwenye iko na tatizo. Hii ya tatizo inatoka kwa shetani, itaambukia nyumba yako kama ufanyi kitu. Sasa nawaalika nyinyi wote mnayonisikia, ndoa zina matatizo makubwa sana. Inukeni tuwatetee, tuwasaidie, tuchukue maombi. Kama ni kufunga tufunge, kama ni kuomboleza tuomboleze, kama ni kumulilia Mungu tumulilie Mungu, lakini tufanye kitu ili Mungu aweze kusaidia ndoa. Tazama, mume ameenda, mama anaenda, watoto nao wanaenda wapi? Wameenda barabarani. Nchi itajengwa na wanani? Maendeleo ya nchi yatatoka wapi? Uwe jiulize, mtu mwenye amebomoa ndoa yake, amesambua ndoa yake, nyumba wake amebomoa, atajengaje nchi? Atajengaje kampani? Atajengaje kanisa? Hakuna nchi inayojengwa na watu wenye wameshindwa. Nchi inajengwa na watu wameshinda. Kanisa inajengwa na watu wameshinda. Ndio maana Mungu akasema aliyeshindwa kujenga nyumba yake hatoweza kujenga kanisa. Aliyeshindwa kujenga nyumba moja atajengaje nchi? Hapo ndipo swali iko. Wandugu wapendwa, bila kuchukua muda mrefu, ilikuwa ni angalisho, ilikuwa ni kama kuomboleza, ili tuchukue jukumu hiyo. Kila mtu asikie kuinuka na kuombea nyumba yake, ndoa yake, kisha aombee na ndoa za marafiki na ndoa za watu wenye wako karibu yake. Siku hii imekuwa kama ndoa zimevunjika, imekuwa kama wimbo. Hata wachungaji wanaitwa, wachungaji mnafanya nini? Mbona ndoa zinabomolewa kila siku? Mnawabariki mkiwaunganisha, kwa nini mkijua kwamba zitavunjika? Sasa hii ilikuwa ni onyo kwa mtu yoyote anayenisikia. Mimi nasikia mzigo kwangu ili nipate wengine tumulilie Mungu apate kusaidia ndoa. Ikiwa na utaweza, ndugu mpendwa, kuja unisaidie na mwingine akuje, tukaungane tufanye kitu chenye kitatuma ndoa zitasaidiwa, kwa sababu ndoa zikijengwa vizuri, nchi itajengwa vizuri pia, na ile maendeleo tutaifikiria. Sasa kwa kumalizia, nataka niombe Mungu, nikiombea rehema, nikiombea huruma za Mungu kwa nyumba hiyo, kwa ndoa hizo, na pia nikituma nguvu za Mungu zikawaamshe kila mtu anayeweza kufanya kitu kwa ajili ya ndoa ainuke na kukifanya ili kesho iwe nzuri. Acha tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu umenisikia, nimesema yale umeniambia kusema, lakini nasema nguvu za Roho Mtakatifu zikatembelee yule mtu yoyote amesikia sauti yangu ama atakalolisikia, ili kila mtu asikie jukumu ya kuombea ndoa na kuzisaidia, ikiwa ni katika maformasio, ikiwa ni katika maombi, ikiwa ni katika maonyo. Mtu yoyote asikie kwamba kama ndoa haziko sawa na nchi haiwezi kuwa sawa na makanisa hawezi kuwa sawa. Asante kwa sababu umetuamsha Wasamaria wema tukatetee ndoa na tukazisaidie. Ule Msamaria alikuwa adui ya ule aliyeangukia majambazi, lakini ametia uadui pembeni, akatumia nguvu zote, mtu alipona. Na badala ya hapo ukatuambia tuchukue mfano kwa huyu ili tutarajie kuingia ufalme wa Mungu. Nawaombea watumishi wa Mungu, nawaombea anaye Tarajia kuingia ufalme wa Mungu wote anisikiaye ajue kwamba jukumu hii ya kuombea na kusaidia ndoa inamuhangalia na ni kwa ajili yake kufanya kitu. Asante kwa sababu sisi hatutoweza kitu kama uko na siye, na hivi umeshakubali kama utakuwa na sisi pamoja na wewe tutafanya kitu kikubwa na ndoa zitafaidika, zitasaidika katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Naomba nikiamini kama unaenda kutenda mazuri. Amen.